Karibu kwenye channel hii ya Naima Creation. Leo tutajifunza jinsi ya kukata juba ya simple, yani juba ya kawaida. Juba hii niliombwa kuelekeza. Kuna juba ambayo niliposti video yake na kuna baadhi ya watazamaji wakaniomba nielekeze jinsi gani ya kukata, kwa sababu hiyo juba ilikuwa inakatwa kwa njia mbili tofauti. Kwa njia ya kwanza ndio ambayo niliposti na njia ya pili ndio hii. Juba ambayo niliposti kwenye hadi watu wakataka nionyeshe njia nyingine ya kukata ni juba hii hapa. Hii ndio juba ambayo watu waliniomba nielekeze kukata kwa mfumo huu ambao umekatwa hii juba. Kwa hiyo twende tukaangalie jinsi ya kukata. Jinsi ya kukata, kwanza utakunja kitambaa chako, ambao kitambaa changu mimi ni mita 1.5 ambayo itakuwa upana ni 60 na urefu vile vile itakuwa ni inchi 60. Baada ya hapo utakunja kitambaa chako mara mbili, na hii juba kwa upande wangu mimi nimemshonea mtoto wangu wa miaka 11. Basi utakunja kitambaa chako mara mbili kama hivyo, halafu utakunja tena kitambaa chako mara mbili kama hivyo. Naonyesha kwenye gazeti kwa sababu kwenye kitambaa ni kikubwa, kwa hiyo kuona inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo naonyesha hapa kwenye gazeti, alafu kwenye kitambaa tutakwenda kukata tu. Baada ya kupima kama hivyo, kukunja, kwa utapima mzunguko wa uso ambao mzunguko wa uso ni 20 kwa yeye. Nimegawanya kwa 4 nimepata inchi 5 na nikaongeza inchi moja, inchi nusu inchi kwa ajili ya kushonea. Baada ya hapo utapima urefu ambao urefu wa nyuma nimepima inchi 30. Kwa utapima nyuma inchi 30 kama unavyoniona mimi hapo napima, na utapima urefu wa mbele, na urefu wa mbele utapima 30 pia. Baada ya hapo utaunganisha mbele na nyuma. Nimepima urefu wa nyuma na mbele sawa sawa, lakini baada ya kushona nilikuja kupunguza ili urefu wa mbele uwe mdogo, wa nyuma uwe mkubwa. Na baada ya kupima kama hivyo utakata kama unavyoniona mimi nakata. Baada ya kukata vitambaa vyako vya juba vitaonekana kama hivyo, vipisi viwili ambavyo viko tofauti. Kinachofuata sasa tunakata cape ya juu au kile kipaa cha juu pale. Kwa kipaa cha juu utakata kama ambavyo naenda kuelekeza mimi kukata. Utakunja kitambaa chako mara mbili kama ambavyo unavyotaka kukunja solo toboa, utakunja kama hivyo mara mbili. Baada ya kukunja mara mbili utakunja tena kama hivyo, na baada ya kukunja hivyo utapima urefu inchi 4 na utapima upana inchi 5. Baada ya hapo utaunganisha, na baada ya kuunganisha utakata. Baada ya kukata, kwa hii ndio itakuwa kepu yako ya juu au kitakuwa kipaa chako cha juu kwenye juba yako. Baada ya kumaliza hapo, kinachofuata sasa twende tukaone jinsi ya kushona juba hii. Mwanzo kabisa video tumeona jinsi ya kukata kwenye kitambaa. Kinachofuata hapa sasa tunashona. Nishaonyesha jinsi ya kukata kwenye gazeti, ndivyo ambavyo nimekata kwenye kitambaa. Kwa hiyo hapa tunakwenda kushona na kushona, utashika sehemu mbili kama hivyo zinavyoelekeana. Kama tulivyosema, huu ni mzunguko wa uso. Kwa hiyo utashona pembe zote mbili. Hapa naonyesha jinsi ya kushona pembe moja tu, na kushona utapima nusu inchi, ndiyo ambayo nimetumia kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo utapima nusu inchi kama hivyo, utashona upande mmoja, na baadaye utapima nusu inchi, utashona upande wa pili. Hii juba nilivyoikata ndivyo inavyokatwa hiyo juba ambayo nimeonyesha kwenye picha ambayo ina pliti pembeni. Kwa baada ya kumaliza kushona kama hivyo, nimeshashona pande zote mbili. Kinachofuata mimi huwa naweka overlock. Baada ya kuweka overlock, kipaa chetu ndo hicho hapo, tunaweka alama kati, na kwenye juba letu tutaweka alama kati ili wakati wa kuja kukieka iki kipande cha juu kisije kikapishana. Kwa hiyo tutalinganisha ambamo tumeshona pembeni, na baada ya kulinganisha tutaweka alama kwa kutumia chaki au kama unatumia peni wewe mwenyewe, mimi natumia chaki. Kwa utaweka alama kama hivyo. Baada ya kuweka alama, naomba nikumbushe kwamba hiki kipaa kinakaa nyuma ya kwenye kipande cha nyuma, sio kipande cha mbele. Kwa hiyo baada hapo utapima nusu inchi. Mimi hapa sikupima, nimekisia tu kwamba hii ni nusu inchi, lakini wewe utapima nusu inchi na utashona kwa nusu inchi kama hivyo. Baada ya kulinganisha alama zako katikati, utapima upande mmoja, utashona upande mmoja kwanza, alafu utakuja kushona upande wa pili. Kwa upande wa kwanza umemaliza kama hivyo. Kinachofuata sasa nashona upande wa pili. Kwa upande wa pili utalinganisha vizuri tu, utashona kama hivyo ninavyokwenda kushona. Kama una mshono wa juba lolote ambalo unataka kuelekezwa, tafadhali niandikie chini ya comment na mimi nitapitia comment yangu na nitakuachia namba yangu ya WhatsApp ili uweze kunitumia picha ya hiyo juba ambayo unataka kuelekezwa. Kwa hiyo utashona upande wa pili kama hivyo. Baada ya kumaliza kushona upande wa pili kama hivyo, juba yako itaonekana kama hivyo unavyoiona. Kwa hiyo juba yako itaonekana kama hivyo. Kama hivyo unavyoiona hapo, imeshakaa vizuri. Kinachofuata sasa, tutakwenda kukazia uzi ili tupate kulazia hichi kipande cha juu na tupate kushona sehemu ambayo imebaki. Kama unavyoniona mimi nashona hapo. Kwa hiyo utashona hivyo hadi kumaliza mzunguko wako wa uso. Baada ya kumaliza hapo, kinachofuata utakwenda kama unaweka zigzag, kama unaweka overlock chini ni wewe, lakini mimi kwa hapa nimeweka zigzag. Kwa baada ya kumaliza juba yako itaonekana hivyo, imependeza kabisa. Na kama unahitaji kushona juba kama hii kwa kitambaa kama hiki, hiki ni kitambaa ambacho kinaitwa Turki. Na huu ndo mwisho wa video hii ya jinsi ya kukata na kushona juba ya simple. Kama una maoni, ushauri, tafadhali niandikie chini ya comment. Na kama una swali lolote pia niandikie chini ya comment. Kama unataka kuelekezwa juba nyingine, tafadhali niandikie chini ya comment. Usisahau kusubscribe. Asante.